Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulihi. Wassalatu wassalamu ala rasuli alladhi balagha ar-risala wa adda al-amana wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika dini, kama unafuatilia hivi sasa au katika zama hizi, nyakati hizi, maeneo mbalimbali katika dunia, utakubaliana na mimi kwamba hali inatisha katika dunia. Dunia kwa sehemu kubwa imepigwa na ukame mkubwa sana, lakini sio ukame tu, na dhiki kubwa ya maisha na mabalaa makubwa, yakiwemo magonjwa ya aina mbalimbali yenye kuzuka kila wakati. Dharura hii inahitaji ufumbuzi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia kutoka kwenye Qur'an, kwa sababu ni jambo ambalo linaloleta an-nizaa baina nas, laleta kugombana kihoja baina ya watu, mpaka Mwenyezi Mungu sasa anatuambia fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulihi, mkiwa mtatatizana katika jambo lolote lile, hamna ufumbuzi nalo, lirejesheni kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Swala la ukame na mabadiliko ya ulimwengu namna yalivyo, tunavyoelezwa na Qur'an na tunavyoelezwa na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni matokeo ya matendo ya wanadamu. Sehemu kubwa tuseme ni madhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ametaja mambo matano, ile hadithi ya mambo matano ambayo yakitokea hayo mambo matano ulimwengu utakumbwa na mambo matano. Hadithi ile inaweza ikatuongoza katika hili. Jambo la kwanza, watu wakifanya alfahisha, uchafu. Tushakuzungumza wakati fulani hili alfahisha, uchafu. Qur'ani pale Suratul Namli, Nabillahi Lut alayhi salam anawaambia watu wake, ataatuna alfahisha wa antum tubsirun. Ni istifahamu ya taubikh, kwamba hivi kweli nyinyi na akili zenu mnafanya uchafu na hali ya kuwa mnaona huu ni uchafu, haufai. Watu wa Lut ndio asisi wakubwa wa uchafu unaoendelea hivi sasa katika dunia wa alliwati, sodomity. Mwanamume kumuona mwanamume mwenzake anaweza akamuingilia, na ikifika mahala apeleke posa amuoe. Sasa hivi kuna vijana dume inaolewa, lakini mtihani huu ni fahisha ya kwanza ambayo ikidhihiri, hali hizi zinazotokea katika dunia haziwezi kuacha kutokea.
Pili, zina pia ni fahisha kwa mujibu wa Qur'an, la takrabu zina innahu kana fahisha, msikurubie zina, kwani hakika zina ni fahisha, ni uchafu. Qur'ani imeita vitu viwili ni uchafu, zina na alliwati, mambo ambayo yameenea sana. Ya tatu katika fahisha, pombe pia ni fahisha, ni uchafu. Mtume haya matatu akayaunganisha kwa lugha moja, akiitumia historia, akasema ma dhaharat fahishatun fi qaumin qattun, haikudhihiri uchafu ambao mmeshaujua sasa, alliwat, sodomite, zina, pombe. Lakini Mtume akaweka hapa harfu ghaya, hatta u'linu biha, mpaka ukatangazwa, ukawa ni kitu kinachotangazwa, chafanyiwa kampeni. Na haya matatu yote yanafanyiwa kampeni. Zina inafanyiwa kampeni kubwa, watu wafanye zina. Liwati naona sasa inafunika zina. Hiyo kampeni ni ya kimataifa. Nakumbuka sana sana, nakumbuka tabu aliyoipata rais wa Uganda Yoweri Museveni alipokataa nchi yake kwamba hakutoingia uchafu wa namna hiyo. Aliandikiwa huko kutoka Ulaya barua 25,000 zote za mzogoma, kwa nini anakataa ustaarabu? David Cameron mwaka 2014 akitangazia ulimwengu kwamba ukumbatie jambo hili la aliwati ambalo sio geni, isipokuwa litokea tangu wakati wa Luti, Nabii Luti. Wakati anatangazia anasema, nafahamu kwamba ziko nchi mbalimbali zitapinga na watu mmoja mmoja watapinga sana duniani, lakini nina imani kiasi watu watakavyoendelea kustaarabika watalikubali hili jambo. Yaani ustaarabu wa mtu huyu anayetegemewa katika ulimwengu ni kukubali liwati. Na kweli kuna watu ambao wanaona ndio ustaarabu na ndio haki ya mwanadamu, lakini Mtume akasema haya matatu hayajawahi kutokea hata ulinu biha, mpaka yakatangazwa, illa fasha fihim at-ta'unu wal auja'u allati lam takun fi aslafikum alladhina madhaw. Au katika riwaya nyingine, ma madhat fi aslafikum alladhina madhaw, kwamba hayakutokea haya ila jamii hiyo ilienewa na magonjwa, ilioenewa na gonjwa la taun. Watu wa zamani ndio wanajua mlipuko wa taun. Taun mlipuko wake unakuwa kama vile korona ilivyosumbua dunia, lakini anasema na magonjwa ambayo hayajapatapo kuwapata au kuwepo kwa mababu zenu ambao waliotangulia. Hadithi hii ya Mtume ina tija. Tija yake ni kwamba ukiona katika huu ulimwengu kunazuka magonjwa ambayo yalikuwa hayapo, magonjwa mapya ambayo hayana historia za nyuma, jua kwamba ni fahisha imeenea. Ndio jawabu lake. Dalalatul iltizam katika balagha, Katika mantiki dalalatul iltizam, kwamba kuna lazim na malzum, sio watu wa balagha. Sasa kuna lazim na malzum. Kwa ndugu zangu, magonjwa haya ambayo hivi sasa yanasumbua katika dunia, magonjwa yanazidi kila siku, hayapungui. Sasa inafikia mahala kijana mdogo tu akipimwa mifupa yake inaonekana ni mifupa ya mtu mzee kabisa. Ni mambo ambayo hajawahi kupita kwa mababu zetu. Kila mtu sasa, kuanzia kijana mpaka mtu mzima, ana matatizo ya pingili za mgongo, matatizo ambayo si muda mrefu yakiachwa yanampelekea kuparalyze kabisa, asiweze kwenda wala kurudi, asiweze kunyanyuka wala kukaa, asiweze kulala wala kujiegemeza. Lakini ni Mtume kasema, ni mabadiliko ya ulimwengu ambayo yanatokana na sisi. Lakini tazama haya maneno ya pili, waman taqasu mikiala wal mizana, hawakupunguza quality na quantity, ujazo na ubora wa bidhaa wa kitu chochote, illa ukhidhu bisinin, ila watu hao walipatilizwa kwa njaa, njaa kali, maisha yanakuwa magumu. Yawezekana mkapika sana lakini msishibe, na mkishiba msinufaike na chakula. Kwa nini? Kuna watu ambao yantakisuna almikyala walmizana, wanapunguza quality ya bidhaa na quantity ya bidhaa. Si jambo la kuchekelea ukaambiwa hii simu ya Kichina mbele ya Mtume Muhammad, kwamba simu ya Kichina manake ndio quantity yake, quality yake iko chini, sio? Bidhaa bandia zikienea katika ulimwengu, zikienea katika jamii, watu wafanya biashara wakaona ni jambo la kawaida, balaa lake linalokuja ni kwamba maisha yatakuwa magumu kwa dhahir na batin. Dhahiri yake ni sawa sawa. Sasa ukiweka nyaya za bandia kwenye nyumba, nyumba si itaungua? Hiyo nyumba ikiungua, si inakuwa unatumia pesa ambapo kuitegemea, sivyo? Lakini batini yake ni kwamba balaa la maisha linakuwepo la kupata njaa, illa ukhidhu bisinni, lakini wa shiddati mu'na, na gharama kubwa za maisha. Maisha yanapanda, kila kitu kinapanda bei kwa mujibu wa Mtume Muhammad. Hali hizi zina ufumbuzi kwa yule anayemfuatilia Mtume na zina sababu. Sababu Mtume aliyoitaja ni wafanyabiashara. Lakini la tatu, kunapatikana wajauri sultani alaihim, kunapatikana jeuri ya watawala kwa wao. Mtawala ukimwambia hili, anaweza pia akathubutu kukuambia kama waona hili halikufai, hama nchi. Ni jauri sultanu alaihim. Tazama maajabu ya Mtume Muhammad, ni ijazu ilmi fi ahadithi nabawihi, muujiza wa kiilmu katika hadithi za Mtume Muhammad. Kwa hiyo hili tu la kufanya umuone kwamba Muhammad ni mtu lakini hawezi kuwa kama wewe. Muhammad ni mtu lakini hawezi kuwa kama wewe. Enzi hizo anatuzungumzia matatizo yatakayotokea, bei ya bidhaa, unga kuwa juu, mchele kuwa juu, siyo kadha kuwa juu, kila kitu kuwa juu. Kumbe ni hapa tu kukosa baraka kutoka mbinguni na ardhini. Lau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wa minal ardh walakin kadhabu fa akhadhnahum bima kanu yaksibun. Quran.
Mwenyezi Mungu atuambia lau watu wa miji hii wangemwamini Mwenyezi Mungu vizuri, wakaishi kwa ucha Mungu, wakamcha Mungu, la fatahna alaihim barakatin kwa jamu, Mwenyezi Mungu angewafungulia baraka nyingi sana, minasamai, kutoka mbinguni, wal ardhi, si ndio? Na kutoka ardhini. Walakin kadhabu, lakini hawa jamaa wamekataa, hawa mawili wamekataa kuamini, wamekataa ucha Mungu. Fa akhadhnahum tukawapatiliza bima kanu yaksibuna, kwa yale wanaoyatenda. Kwa hiyo maisha haya ni matokeo ya yale tunayoyatenda. Hizi mvua kutonyesha ni Mtume kashasema, Mwenyezi Mungu kasema kwenye Qur'an, Mtume kasema, wama mana'u zakata amwalihim, Mtume, illa muni'u alqatra walaula albahaimu lam yumtaru. Ni kwamba hawakuzuilia watu kutoa zaka, ila hawa watu walizuiwa mvua, na lau si wanyama hizo mvua zisingenyesha kabisa. Sasa tujiulize sisi hapa, kuanzia hapa watu wa Kisumu, alafu tujiulize watu wa mitaa yote Dar es Salaam, alafu tujiulize watu wa nchi nzima, hivi zaka kweli inatolewa? Swaumu kweli watu wanafunga? Swala watu wanaswali? Hija watu wanakwenda hija? Zaka kweli watu wanatoa? Watu wanaona ni muhimu kutoa zaka? Je, twahimizana kutoa zaka kama tunavyohimizana kufunga? Twahimizana kutoa zaka kama tunavyohimizana kuswali? Kama zaka itaendelea hivi hivi kutotolewa, mabalaa hayaishi, mvua hazitonyesha. Lakini kule kwenye Qur'an akatuambia law istaqamu ala tariqa, ndivyo eh? Wa an law istaqamu ala tariqa, anni mukhaffafatu min thaqil, kwa maana wa annahu, kwamba mambo yalivyo. Law istaqamu ala tariqa, lau watu wangenyooka katika dini. Atariqa hapa ni dini. La asqainahum ma'an ghadaqa, tungewanyeshelezea mvua nyingi zenye baraka, zenye kheri, zenye amani, zenye salama. Mvua zaweza zikanyesha, lakini ndio usiku wa kuagana na kibanda chako. Mvua inaweza ikanyesha, lakini zikawa ndio sababu ya kuagana na familia yako. Mvua zinaweza zikanyesha, lakini ndio ikawa sababu usisafiri, maana madaraja yatavunjika. Lakini Qur'ani inasema lau watu wangenyooka katika dini wakawa ni ahlu tariqa kisawasawa, watu walioifuata dini kikamilifu kama inavyohitajika, la asqainahum ma'an ghadaqa, bwana, tungewanyeshelezea mvua nyingi sana zenye manufaa zisizokuwa na mabalaa, siokuwa na shida. Lakini ndugu zangu, tumepinda katika dini, tumepinda kuanzia ndani ya misikiti na nje ya misikiti, ndani ya madarisi na nje ya madarisi. Kila unayemuona haaminiki. Hali hiyo haiwezi kutuletea kheri hapa duniani, makaburini na baada ya kufufuliwa. Hakuna kheri. Wama nakadhu ahada Allahi wa ahada rasulihi illa sallata Allahu alayhim aduwa min ghairihim fa akhadha ma fi aidihim. Hawakuvunja watu ahadi ya Mungu na ahadi ya Mtume, agizo la Mungu na maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila Mwenyezi Mungu aliwasaliti watu hao na adui mkubwa, aduwan nakran ya taadhim, sio Adui mkubwa. Fa akhadha ma fi aidihim, akanyang'anya vile wanavyovimiliki. Ndivyo inayotokea hivi sasa katika nchi zote za Arabuni huko. Waarabu wamependa sana uzungu, wakaona Uislamu ni ushamba. Hata ukiongea Kiingereza Arabuni, sikwambia Arabuni, Maka, hata uongee Kiingereza na Kiarabu utasikilizwa zaidi kama unaongea Kiingereza. Tena ukiongea hiki Kiarabu kinachochunga nahau, sarfa, swinini, ndio hakusikilizi kabisa. Mwisho atakudharau kabisa, bi sadakallahu alazim. Maana sasa wasoma Qur'an ongee Kiarabu hawakitaki, hawana habari na. Mwarabu anapenda aonekane mzungu, Na akiwa na mzungu anaona kaosha kweli kweli. Mwarabu akiwa kasimama na mzungu, kuona wewe kama nyani, kama kinyani, anaona kapata fahari kubwa. Ya Karim, subhanallah. Ha? Kutaka hayo matokeo yake Mwenyezi Mungu, Mtume Mwenyezi Mungu asemaje? Mtume asema illa sallata Allahu alaihim aduwa min ghairihim, ila Mwenyezi Mungu anawasalitisha na adui asiyekuwa katika jamii yao. Fa akhadha ma fi aidihim, afu anawanyang'anya vile wanavyovimiliki. Sehemu kubwa ya mali za Waarabu, rasilimali za Waarabu ziko chini ya wazungu. Ni hii hadithi ya Mtume Muhammad. Nafahamu narefusha, lakini nakwenda kwenye kituo. Nilipanga nirefushe ili tuondoke na somo zima kwamba kwa nini kuna mabalaa, Mtume anatuambiaje? La mwisho, walam tahkum a'immatuhum bima anzala Allah watakhayyaru ma fiha illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum. Hawakuhukumu wanawazuoni wao, wanawazuoni mashehe, kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu ndio wanaohukumiana, lakini wakachagua chagua baadhi ya mambo yalikuwa kwa kitabu cha Mungu, wakaacha kuyatendea haki kama inavyotakiwa. Manake akafanya khiana na ilmu yake, ila Mwenyezi Mungu atazusha ugomvi baina yao, takuwa hawaelewani. Kwa ina maana sasa mashehe wasipoelewana, dunia itakuwa salama. Ni ile takhayur, kuchagua chagua mambo yaliyokuwemo katika kitabu cha Mungu. Haya sawa, haya bana. Kuchagua vipi? Sasa shekhe, mtihani aliokuwa nao mkubwa, mtu wa ilmu lazima aishi kwa ilmu yake. Ataishi na haya alafu akaacha haya, balaa lake hata kuja kuelewana watu hawa. Mengine onekana unaishi na kitabu cha Mungu, mengine huishi kabisa na kitabu cha Mungu. Tena ukipewa hadithi sasa, mimi najua zaidi. Ukipewa haya, hii najua zaidi, ili usizamishwe kule wewe ambapo umekita. Allahu akbar! Mungu atazusha balaa, balaa lenyewe hawatoelewana, atakuwa nagombana gombana. Huu ni mwongozo wa Mtume wa haya tunayoyaona yanayoendelea katika dunia. Tumuombeni sana Mwenyezi Mungu atuondoshe ukame, lakini tuacheni madhambi, tutengeneze nyoyo. Nyoyo zikitengenezwa vizuri zinakuwa na macho eh? Macho yale yanaona kuliko macho haya. Qulubul arifina laha uyunun tara ma lam yarahu nadhirun, au ma lam yura linadhirin.
Nyoyo za watu wa kheri zina macho, macho ambayo yanaona kile ambacho wengine hawaoni. Bi asmaihi tujla aluyunu min alama wa yurwa biha alqalbu sadiu min aldhama wa tazhu biha shamsu almuniratu fi sama wa taltadhu afwahu bi asmaihi kullama takarrara min aldhikri taltadhu afwahu. Basi Mwenyezi Mungu Bwana atulipe kheri, atujalie haya tunayoyasema, wasemaji tuwe ni watendaji wa mwanzo, lakini na unayesikia chukua maamuzi ya kubadilika ili dunia yetu iwe salama. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.